Ebana, kutokea Qatar Doha, eneo ambalo draw ya CAF Club Bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho vilikuwa vinachezeshwa siku ya hii leo majira ya saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 kamili za jioni sawa na saa za Qatar Doha, eneo ambalo nimekujuza draw ilikuwa imechezwa. Simba amepangwa na Al Masry ya nchini Misri, amedondoka kwenye ardhi ya mafarao ambayo Simba amekuwa sasa na uteja katika nchi hiyo ya Misri. Nipo na Heavyweight Dula kuangazia ni aina gani ya timu wamepangiwa nayo, nini hasa Simba watakwenda kukifanya kwenye hatua ya robo fainali kuvuka kwenda hatua ya nusu fainali. Ni mfupa rahisi au ni mfupa mgumu kuutafuna kuvuka hii ya miaka 6 ambayo imekuwa ngumu kupita? Safari hii itawezekana? Hali yako iko vipi Heavyweight?
Ah, salama ndugu yangu, mambo anasemaje?
Salama bin Salimini, uko vizuri?
Niko vizuri, Mungu anasaidia.
Buheri kabisa.
Yeah.
E bana, moja kwa moja mimi nikupeleke kwenye draw husika, lakini nikupeleke nchini Misri ambapo Tanzania kwa mwakilishi wake ndiko anakoelekea ardhi ya mafalao. Al Masry, aina gani ya timu au ni aina gani ya wapinzani ambao wanakwenda kukutana na Simba Sports?
Of course nafikiri kwanza Watanzania wana kumbukumbu nzuri na Al Masry. Imeshawahi kucheza na Simba Sports Club kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, ilikuwa mwaka 2018. Of course ilikuwa imetoka kufika fainali ya kombe la Egyptian Cup kama FA ya kule. Of course ilikuwa ni mwaka 2017 na ilikuwa ni kwa mara yao ya kwanza toka mwaka 1989. Walikuwa hawajacheza katikati mpaka wanafikia mwaka 2017, lakini kwa sababu waliweza kupoteza kwenye fainali hiyo dhidi ya Al Ahly, ambaye huyu Al Ahly ilikuwa ndo kombe lake la 36, ikapelekea kwa sababu pia alikuwa akatoa ubingwa na nafasi yake kwenye ligi ilimfanya kuweza kwenda moja kwa moja kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo automatically run up kwenye michuano ya Egyptian Cup akawa amequalify moja kwa moja kuingia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Si unanielewa? Na of course baada ya kwenye qualification ndo alikuja kucheza na Simba Sports Club kule nchini Misri, aliweza kutoa sare ya bila kufungana, manake bila bila, na katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao ulishuhudia penalty tatu, nafikiri watu wanakumbuka vizuri. Emmanuel Okwi aliweza kuconvert pamoja na John Raphael Bocco na mchezo ukatai kwa mabao 2-2. Umeelewa? Manake aggregate ya mabao ya ugenini si unajua tena.
Naam.
Wakawa wamequalify kuingia hatua ya group stage na wakamaliza nafasi ya pili.
Kapata nafasi
Nikukumbushe hawa jamaa wamecheza group stage 4, 2018 ambao ndo waliweza kumtoa Simba, 2020, 2022 na hii inakuwa ya 4.
ya 4.
Katika hii group stage zote hawa jamaa wamemaliza nafasi ya pili kwenye kila edition ya group stage ambayo wameshiriki. Umenielewa? Kwa hiyo wakafika kwenye group stage wakamaliza nafasi ya pili.
Na ni group stage ya shirikisho ndo tunazungumzia,
Hawajacheza club bingwa wa jamaa, hawajawahi kucheza club bingwa. Unabidi uelewe hilo. Hawajawahi kucheza club bingwa. Wanaungana na timu kama RS Berkane ambao nao wapo kwenye shirikisho lakini hawajawahi kucheza klabu bingwa hatua yoyote ile. Kwa hiyo kwa sababu wamemaliza nafasi ya pili ule msimu ambao waliweza kuwa knockout Simba, walifika robo finali wakakutana na USM Alger wakaweza kumfunga nje ndani. Baadaye kwenye nusu finali wakaja wakatolewa na Vita Club ambao ndio ilienda kucheza finali. Walifungwa mabao 4-0 kule Kongo. Kwa hiyo yale mabao 4-0 inakuwa ndo kichapo kikubwa zaidi ambacho wamewahi kukutana nacho kwenye knockout stage ya CAF Confederation Cup, na ile nusu finali ndio inakuwa pekee, hawajawahi kucheza tena nusu finali kwa sababu edition inayofuata, nazungumzia 2020, walikuwa knocked out na RS Berkane, umeelewa? Waliweza kutoa sare mechi ya kwanza nchini Morocco, mechi ya pili kule Misri, mechi ya kwanza kule Misri waliweza kutoa sare, alafu nchini Morocco wakaenda kufungwa bao 1-0. Na msimu unaofuatia, edition inayofuatia pia, nazungumzia 2020 the same, wakakutana na RS Berkane pia wakaweza kuwa knocked out, ambao RS Berkane waliweza kutoa mataji katika misimu yote miwili ambao waliweza kumtoa huyu Al Masry. Kwa hiyo kwa haraka haraka unapata picha kwamba hii timu kwenye michuano ya kimataifa sio kwamba ni timu ngumu, ni timu ambayo Simba Sports Club wanaweza waka nini, kwa sababu kama kipindi ambacho wanafungwa na Vita Club, unajua nilikuwa nagusia hapo ile Vita Club waliomfunga 4-0, ule ndo unakuwa ushindi mkubwa zaidi, yani maanake kipigo kikubwa zaidi kwa Al Masry kwenye mtoano, umeelewa, kwenye nusu finali ambao ndo nusu finali yao ya kwanza, wakiwa ndo wameingia makundi yao ya kwanza, umeelewa.
walichowahi kupata
Na hii klabu ni ya muda mrefu, imeanzishwa mwaka 1920, lakini imekuwa haifanyi chochote na imetoa taji moja tu La loko ambayo ni Egyptian Cup mwaka 1989. Kwa hiyo na haraka haraka unapata picha kwamba hawa jamaa sio timu ambayo ina nini? Oh no, nimesahau. Sio mwaka 1000, ni mwaka 1998 ndo alitoa taji la Egyptian Cup, ndo taji lao pekee, hawana taji jingine. Kwa hiyo ina maana domestically sio timu ambayo ina threat kubwa, lakini international pia sio timu ambayo inaweza kusema kwamba eti Simba imezidiwa uzani mkubwa sana, hapana. Kwa hiyo ni timu ambayo haina mafanikio ya kuizidi Simba, watu wanabidi waelewe. Na pia hata ukifuatilia current form, unajua watu watasema huyu jamaa anaongelea historia. No, currently kwenye Egyptian League wako nafasi ya 4, of course. Wako nafasi ya 4 baada ya michezo 14, wana alama 23. Safu yao ya ushambuliaji, umeelewa, imefunga mabao 12. Of course ni mabao sawa na Smuha, Alexandra pamoja na Petrojet, zote zimefunga mabao 12. Lakini kwenye mabao, kwenye concede mabao kidogo iko solid, kwa sababu ukitoa Pyramids ambao wameconcede mabao 7, anafuata Al Ahly wameconcede mabao 8, wanakuja hawa Al Masry wameconcede mabao 9 sambamba na Al Ittihad Alexandria, umeelewa? Kwa hiyo ina maana sio mbaya sana. Lakini ukija kwenye kombe la shirikisho, umeelewa, wamefunga mabao 7 tu kwenye hatua ya group stage. Of course ni kama mabao ambao wamewahi kufunga mwaka 2018 kwenye group stage yao ya kwanza walifunga pia mabao 7. Ila tofauti ni kwamba awamu hii wameruhusu mabao 2, umeelewa, lakini kipindi kile waliruhusu mabao 4. Hiyo ndo tofauti. Lakini sio timu ambayo ina safu mzuri sana ya ushambuliaji, lakini ni timu ambayo inaweza ikasumbua kwa sababu ina wachezaji wengi wazoefu, wakina Mido Gaber ambaye amewahi kupita Al Ahly, umeelewa? Kuna Ben Yusuf ambao ndo mshambuliaji tegemewa na mabao 3, amewahi kupita Pyramids, amewahi kupita Esperance, umeelewa? Kuna Salah Muhsin ambaye amewahi kupita Al Ahly, amewahi kupita Al Makasa. Kuna aina fulani ya wachezaji ambao wana uwezo, umeelewa, wakina Karim Bambo, umeelewa. Kwa hiyo sio timu ambayo tunaweza tukasema ni nyepesi, lakini sio timu ambayo eti Simba itashindwa kufuzu kwenda hatua inayofuata ya CAF Confederation Cup. Umeelewa? Ni timu ambayo Simba ipo ina uwezo wa kui knock out hii timu bila shida yoyote. Yeah.
Kwenye kile ambacho umenikumbusha 93, kama walivyokuwa naita Mashuda Abiola na wengine wakiita vile ambavyo wanaweza kuzungumza. Swali langu ni kwamba kwenye hizi hatua za knockout stage, robo finali, nusu finali mpaka kufikia finali, unadhani huwa ni kwa nini? Kuna siku tumezungumza ukaniambia kitu, timu hizi kubwa huwa hazitamani kukutana na wakubwa wenzio kwenye hatua kama hizi, zinatamani timu ambazo ni dhaifu ili ziweze kukabiliana na hao wakubwa kwenye hatua zinazofuata. Nataka kujua huwa unadhani ni kwa nini sababu kama hizo zinakuwepo?
Sasa uwepesi ndugu yangu wa kuprogress, kwa sababu unajua hata mfano tuchukulie kwenye UEFA Champions League, Madrid anaenda kucheza 16 bora na Liverpool. Wewe unadhani ni kitu ambacho Madrid au Liverpool atakipenda? Kwa sababu mara nyingi wanakutana kwenye fainali, nusu. Yaani hata Al Ahly, umeelewa, Al Ahly yule hapendi kukutana na Mamelodi, sijui Raja, sijui Esperance, hapendi kukutana naye kwenye hatua za mwanzo. Hiyo ni utaratibu wa kawaida, kwa sababu possibility kubwa ni kwamba ukikutana na mpinzani ambao umemzidi, automatically unaweza ku progress. Sijui unanielewa? Tofauti na ukikutana na mpinzani ambaye ni strong, atakuchallenge, alafu maybe hata kama utamtoa, lakini ile excessive energy ulioitumia pale inaweza ikakuaffect kwenye michezo mingine inayofuata ambayo unaenda kukutana na mpinzani mwingine mkubwa zaidi. Kwa hiyo na ndio maana hata kwenye structure hii ya kupanga pot, kuna pot ya wakubwa, kuna pot ya wakubwa kiasi, kuna pot vibonde kidogo, afu kuna vibonde kabisa ambao ndo kama tunaita surprise package kwenye msimu husika. Hiyo ni kwa sababu ya kutengeneza ile kwamba kundi lio limebalance, kwa kuna timu dhaifu, timu dhaifu kidogo, timu strong kawaida na strong enough, ili kupata kundi ambalo ni ya mixture, mchanganyiko wa burudani pamoja na urahisi na ugumu. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana hii ni kwa ajili ya, yani timu inakuwa tu inataka ule uwepesi wa kuweza kuprogress kwenda hatua inayofuata kirahisi, tofauti na ukikutana na mpinzani ambaye yuko strong. Umeelewa? Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
21 22 ulikuwa upande wa shirikisho pia, ukacheza na Orlando Pirates na ilikuwa ndo safari ya mwisho kurejea hapa Tanzania. Cha tofauti zaidi ambacho kimekuwepo kwenye hii draw na yule uliokutana naye ni kipi hasa?
Tofauti hakuna, kwa sababu ila Orlando Pirates sio kwamba ni uwezo ukamfananisha na Al Masry, umeelewa? Orlando Pirates amewahi kucheza mpaka finali ya CAF Champions League, nafikiri unajua.
Na amewahi kutoa taji la CAF Confederation. Kwa hiyo sio timu ambayo eti utasema ni timu ambayo utaicompare na Al Masry, umeelewa? Na pia kipindi kile pia Simba haikuwa ile Simba ambayo ilikuwa strong enough, umeelewa? Kwa sababu ni miongoni mwa msimu ambao Simba hawakuweza kutoa taji lolote na kukumbusha, tofauti na msimu huu ambayo inaonekana ni timu ambayo ina challenge kwenye ligi, inatoa challenge kwenye ligi, lakini imeongoza kundi la CAF Confederation, nafikiri unaelewa, tofauti na msimu ule. Kwa hivyo kuna kitu cha tofauti msimu huu. Basically Simba wana nafasi. Naipa nafasi Simba mimi ya kuweza kuprogress kwenda hatua inayofuata. Naipa nafasi kubwa kwa sababu nilivyomwangalia Al Masry, hata current form yake kwenye ligi, kwenye michuano ya kimataifa, ni timu ambayo sio ina threat kubwa sana ukikompare na Simba Sports Club. Kwa hiyo huo ndio utofauti ambao mimi nimeunote. Na kwa upande wangu ukiniuliza kama kuna kipindi ambacho Simba wanapaswa kuenda nusu fainali, yani kama kuna kipindi ambacho Simba wanapaswa kwenda nusu fainali, basi ni hiki. Si unanielewa? Basi
Wakipoteza hapa
of course chance, kwa sababu wanaendelea kushiriki, wanaweza wakaja kupata chance, lakini kipindi hichi ni muda mzuri zaidi wa kuweza kutimiza yale malengo ya kucheza nusu fainali kwenye michuano kama hii.
nusu fainali.
Umeelewa? Kwa sababu
Wewe unaiona nusu fainali peke yake au nafasi ipo mpaka kufika fainali?
ukifika nusu fainali manake anything can happen. Umeelewa? Ukifika nusu fainali anything can happen, kwamba unaweza ukakutana na mpinzani ambaye unamudu vile vile, lakini vile vile Simba ukiiweka kwenye daraja sawa na Zamalek na USM Alger na nani, ni timu ambazo wanaweza akasumbuana nazo na lolote linaweza likatokea.
Can happen. Na Berkane hawa.
Na lolote linaweza likatokea. Umeelewa? Yaani kwamba Simba ukimweka na Berkane, ukimweka na Zamalek, yani ukicompare, manake wakicheza kwenye mechi yao lolote linaweza likatokea.
Ebana, ni Dula Heavyweight. Sisi tumeangazia Al Masry kwa mafanikio walioyapata mbele ya Simba Sports, na kama alivyotuweka sawa, hakuna mafanikio makubwa ambayo wameyapata Al Masry yakaivuka kile ambacho wamekipata Simba Sports. Si kucheza hatua ya nusu fainali, katukumbusha hapa 93 walicheza pia Simba Sports, kikosi kio kina watu kama King Kiba Deni Mputa ndani ya uwanja, na pia walishafika mbali zaidi kimafanikio kwa maana ya kuingia mara 6 mfululizo kwa siku za hivi karibuni au miaka hivi karibuni, 2 kwa upande wa shirikisho, lakini 4 kwa upande wa klabu bingwa. Neno lako kwa sababu ya muda jinsi ulivyo, tutakuja kukiangazia kikosi cha Al Masry, mwalimu, mbinu wanazozitumia uwanjani, lakini hapa lipi unalo sasa kwa wadau ambao wanatazama na wanamwangalia Heavyweight kwa takwimu alizotoa, waweke matumaini pengine fainali unaiona, ukiachilia mbali hiyo nusu fainali, ukifika inakuwa ni 50-50.
Possibly hapa kwanza jambo la kwanza ni yani mimi neno langu ni kwanza tu concentrate na hii game. Unajua huwezi ukaanza kusema nusu finali au no.
Fainali hujavuka hatua uliopo kwanza.
Lazima tuwe tuna respect. Unajua ni kitu cha msingi sana. Mimi sio muumini wa kusema unajua anapigwa tu. Mimi ndo maana katika maneno yangu yote nimetoa tathmini ya hawa jamaa. Ila nimesema Simba wanawamudu. Sijasema kwamba watafungwa 10 hawa, watapigwa nje ndani. Mpira haupo hivyo. Mimi nimesema hivi, hawa na Simba yani wote yani kila mmoja anamudu mwenzie.
Wanawamudu
Ni nani atakayechanga karata zake? Na nikasema katika nafasi ambayo Simba wanapaswa kuitumia ili kuweza kwenda hatua inayofuata ya kombe la shirikisho basi ni hii, kwa sababu unapangwa na timu ambayo unaweza ukafanyaje ukai knockout. Vita Club wameweza, umeelewa? Waliwahi kuwafunga 4. Umeelewa? Kipindi hicho Eddie Momo alifunga mabao mawili, unamzungumzia Jackson huyu Jan Makusu Mundele alifunga bao moja, alafu kulikuwa kuna Mukoko Abeza ambaye naye alifunga bao moja, ikawa imetimia ile mabao 4. Kulikuwa kuna Yannick Bangala, kuna Jizidu Kape Moloko, umeelewa? Hao walikuwa wanaunda safu. Kuna Nelson Munganga ambaye yupo Tabora. Wote hao walikuwa wanaunda squad ile ambayo ilikuwa imefika finali ya pamoja na Fabrice Ngoma.
inacheza
Ina maana hao wanakutana na Fabrice Ngoma ambaye alicheza dhidi yao na akafika mpaka finali.
alicheza fainali.
Kwa hiyo wanaenda wanakutana naye tena safari hii akiwa captain wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ina maana tayari mchora ramani Anao, na hawa tayari wana kumbukumbu nzuri na Simba, waliwa eliminate Simba kikanuni kwa sababu hawakuweza kushinda hapa wala kule kwao. Lakini safari hii Simba wana score to settle, yani wana kitu cha kuweza kunini pale kukirekebisha katika edition ya 2018 ambao waliwa knockout hawa, walikuwa knocked out na hawa Al Masry. Kwa hiyo safari hii mimi nachowaambia ni kwamba focus iwe kwenye mchezo zaidi kuliko kuanza kumunderrate mpinzani, kwa sababu the more unavyomunderrate, tafsiri yake ni kwamba utajiandaa katika maandalizi dhaifu, mwisho wa siku utakuja kufungwa. Kwa hiyo ina maana mimi ninachotaka kwamba kabla ya kuanza kuona sijui Simba iko finali au nusu, no, tuwe na respect kwa mpinzani, tumpe heshima yake kama ni klabu ambayo inatoka miongoni mwa ligi bora barani Afrika na klabu ambayo inajengwa na wakongwe, wachezaji wengi wazoefu ambao wamepita kwenye vilabu vikubwa nchini Misri, wanaunda kikosi cha Al Masry. Hii respect yao inabidi tuitumie katika kuwakabili na jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata matokeo chanya. Hicho ndo kitu cha kuangalia. Kuhusu nusu na fainali, kama tukifanikiwa kwa knockout, tutaangalia tathmini mpinzani gani anakutana na Simba kwenye nusu, na tutaangalia je, Simba wanakutana na mpinzani wa aina gani na vitu kama hivyo, rekodi zao zikoje kwenye michuano ya CAF Champions League na vitu kama hivyo, kama ambavyo nimewahi kusema. Uzuri Simba wanaenda kukutana na timu ambayo haijawahi kufunga magoli 10 kwenye hatua ya makundi toka kuanza kushiriki. Maana yake wamefunga magoli 7, wakaja wakafunga magoli 9, wakaja wakafunga magoli 7 tena, na safari wamefunga tena magoli 9, alafu safari wamefunga magoli 7. Kwa hiyo wanakuwa na timu ambayo haifungi sana mabao. Ina maana ukidhibiti vizuri una chances tu za kuweza kucreate na kufunga. Basi kilichobakia ni Simba wenyewe kuamua kama wanataka kuprogress kwenda nusu wacheze kimkakati, kama hawataki basi wamdharau mpinzani, unaona kitakachotokea.
Nukta yetu tunaiwekea hapo Dula Heavyweight. Ukimtafuta kwenye mitandao ya kijamii mtafute kama heavyweight_Dula, utampata huko Instagram na kwingineko ili upate mengi madini kutoka kwake. Sie hatuna la ziada kutokea hapa, na uendelee tu kuwa jirani na sisi, tutakuletea mengi usiyoyajua kuhusiana na kile kinachoendelea katika draw ya klabu bingwa pamoja na shirikisho barani Afrika. Niseme tu assalamu alaikum